Mfalume, mfalume wa Babeli iliwasumbua waganga na wachawi, iliwasumbua wenye hekima wa Babeli. Njozi ya mfalume, mfalume wa Babeli iliwasumbua waganga na wachawi, iliwasumbua wenye hekima wa Babeli.
Mfalme akawaita wote,
Waganga na wachawi
wasihiri na wale Wakaldayo.
nao hawakuachwa nyuma. Nipeni tafsiri ya njozi, enyi waganga wote. Nipeni tafsiri ya njozi, enyi wachawi wote. Nipeni tafsiri ya njozi, enyi Wakalidayo.
Nao wakamuomba mfalme.
Aeleze njozi yake.
Mfalme naye akawajibu,
Njozi imeshanitoka. Nipeni tafsiri ya njozi, enyi waganga wote. Nipeni tafsiri ya njozi, enyi wachawi wote. Nipeni tafsiri ya njozi, enyi Wakalidayo.
Mfalme kakasirika sana,
Naye akatoa amri,
wote wenye hekima wa Babeli.
wanapaswa wauawe. Nipeni tafsiri ya njozi, enyi waganga wote. Nipeni tafsiri ya njozi, enyi wachawi wote. Nipeni tafsiri ya njozi, enyi Wakalidayo. Bwana ashukuriwe kwa ajili ya Danieli, kwa kumfunulia mfalme njozi yake na kumtukuza Mungu afunuaye siri. Bwana ashukuriwe kwa ajili ya Danieli, kwa kumfunulia mfalme njozi yake na kumtukuza Mungu afunuaye siri.
Mfalme, uliona sanamu,
Kichwa dhahabu safi,
kifua chake na mikono,
yake yote ni fedha, tumbo lake na viuno vyake hivyo vyote ni shaba, miguu yake ya sanamu, miguu yake ni chuma, nyayo za miguu nusu chuma, nusu yake ni udongo,
Ukaona jiwe lililochongwa
bila kazi ya mikono,
likapiga miguu ya sanamu,
yenye chuma na udongo, ndipo kila chuma na udongo, fedha, shaba, dhahabu vilivunjwa vipande vipande, vikawa kama makapi, nalo jiwe likawa mlima, likajaza dunia, nalo jiwe likatawala, nalo jiwe ni Yesu, nalo jiwe likatawala, nalo jiwe ni Yesu, nalo jiwe likatawala, nalo jiwe ni Yesu, nalo jiwe likatawala,